Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Nambari wani.
Katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinadumisha mahusiano mazuri na jamii pamoja na kuleta umoja na mshikamano ili kuchochea maendeleo, katibu mwenezi wa chama hicho ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa alitembelea kwenye nyumba za ibada kutoa salamu pamoja na kutoa misaada mbalimbali. Ijumaa Januari 12 mwaka 2024 alifika msikiti mkuu wa wilaya ya Meru Irishadi uliopo Ngarasero Usa River na kushiriki swala ya Ijumaa pamoja na kutoa mifuko ya sementi kwa ajili ya ujenzi wa madrasa unaoendelea katika msikiti huo.
Nimekuja kuwapa pongezi na shukrani kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, kazi kubwa mnaoifanya ndugu zangu Waislamu katika swala la nidhamu, maadili ya vijana wetu, nidhamu ya watu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru tunaungana nyinyi kwa 100%. Tunathamini sana mchango mkubwa mnaofanya katika kuiendeleza wilaya yetu. Lakini la pili, juu ya hilo pia nikaona binafsi na mimi niungane na nyinyi ni support kidogo ujenzi unaoendelea hapa kama katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo nimekuja na mifuko mitano ya simenti ambayo nitawakabidhi kama kuna sehemu kuna ujenzi unaendelea, ili na nyinyi wenzangu muweze kuendelea, nikiamini kwamba nyumba hii ya ibada itatumika leo, itatumika kesho, itatumika na vizazi vijavyo. Na nitoa wito kwa watu wote tushirikiane kwa pamoja bila kuchagua dini, kabila, ukanda. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, lakini pia tuwaombee viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya na viongozi wengine wote, ili waendelee kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakwenda kwa maendeleo makubwa. Mheshimiwa Shehe, wakati naingia nimeona mnafanya harambee ya watoto ambao mama amekuja, Muislamu mwenzetu kuja kuomba launi. Mheshimiwa Shehe, kwa heshima yako mimi nitaomba nichangie 50,000 hapa kwa ajili ya watoto.
Ndugu zangu, mgeni wetu huyu toka jana bado anahitaji kuwa pamoja na sisi sana katika mambo mengi, na jana nilizungumza, tumemisi sana hali hii, haijapata kutokea tena kwa muda mrefu. Ameonyesha yeye mfano. Viongozi wengine wa siasa hata wa serikali tumesubutu hata kuwafuata mbali, kuwaomba kuweni karibu na waumini wa Kiislamu, lakini kidogo tumepata tabu kwa sababu wamekuwa ni wagumu. Lakini kwa wema na mfano mwema huu aliouonyesha yeye mwenyewe kuwatafuta Waislamu na katika hali na dhamira yake ya kuwaunganisha watu kwa pamoja, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Mifuko hii mitano ya simenti uweze kusaidia ukarabati wa jengo hili kwa ajili ya ibada na shughuli zingine za ibada.
Amin.
Mungu awabariki sana.
Amina. Kwa niaba ya Waislamu, huu ndio msikiti mkuu wa wilaya. Misikiti yote katika wilaya hii imepatikana kupitia msikiti huu mkuu. Kwa hiyo kwa kiongozi wetu, Mungu kukujalia kufika katika msikiti huu, maana yake sasa kwamba tayari umekushafika katika misikiti yote wilaya. Kwa zawadi hii tunashukuru sana, na kwa niaba ya Waislamu wote katika wilaya tutakuombea dua wewe binafsi pamoja na ngazi ya wilaya pia na serikali kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ajalie swala zima la itisamu, mshikamano na upendo udumu, na Mungu ajalie kila la kheri. Tunashukuru, asante sana. Asante sana.
Jumapili Januari 14 mwaka 2024, katibu mwenezi CCM wilaya Meru alishiriki ibada katika kanisa la International Evangelism lililopo kijiji cha Sakila kata ya Kikatiti na kutoa msaada wa madaftari kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Moja ya kazi kubwa ya mwenezi wa CCM wa wilaya kwenye katiba ya chama toleo la 2022 ibara ya 67 kipengele C kinasema katibu mwenezi wa CCM wa wilaya atadumisha mahusiano kati ya chama na jamii. Nyinyi ndiyo jamii. Niko hapa kwa sababu katiba ya CCM inanitaka mimi nidumishe mahusiano kati ya chama na jamii. Nyinyi ndio jamii na nyinyi ndio wapiga kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, lazima tuwapende, lazima tusiweke, lazima tuwasaidie kwa gharama yoyote.
Nikasema na mimi nimegusika, nilete hata box moja la madaftari hapa nimkabidhi mheshimiwa mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi hapa anafahamu kuna waamini wamekuja hapa labda wamemnunulia daftari za watoto, hata hapa moja mbili kwa upendo tu, wala watoto watatumia. Jamani, kutoa ni moyo. Lakini nikasema hapa wachungaji wangu hawa, kuna mahali wanahitaji kuandika dai, kuna mahali wanataka kuandika taarifa, wanataka kuandika ratiba za ibada. Basi nikasema nilete hata dai mbili tatu kwa ajili ya viongozi wangu.
Pigeni makofi mazuri.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Boniface Nko wa kanisa la International Evangelism Bethlehem Sakila. Ninamshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo ambayo tumekuwa na ibada nzuri, na katika ibada ya leo walikuwepo wageni wengi, lakini ni pamoja na wageni waliokutufikia ni pamoja na katibu mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi CCM wilaya, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Tulifurahia ule ugeni na wamekuwa baraka kubwa sana kwetu, na huo tulifurahi pia walituletea zawadi watoto wetu, kwa sababu pia kanisa lina shule, tuletea vitabu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ujio ule na baraka ile ya vitabu ambao wametuletea.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.